Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, uweze kujifunza mambo mengi ambayo yanakufanya kupiga hatua na kufahamu ni jinsi gani unaweza ukawa ni mtu wa tofauti katika jamii yako na kubadilika na kumwamini Yesu Kristo, yeye aliye hai. Na leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema Hila na Mbinu za Adui na Jinsi ya Kuzishinda. Hilo ndilo somo ambalo utakwenda kupata ufahamu siku hii leo, likifundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mimi naitwa Tekla Elias. Kwa nasi hadi mida ya saa 4 ambapo itakuwa ni mwisho wa kipindi. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Kwanza tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ninalibariki jina lako takatifu, maana wewe ni Mungu mkuu, mfalme juu ya mataifa yote, tena mfalme wa wafalme wote, Mungu mkuu juu ya wakuu wote, Mungu uliye Bwana wa mabwana wote, Mungu uliye mtakatifu juu ya watakatifu wote. Ninakutukuza na kulihimidi jina lako. Ninaliinua jina lako asubuhi ya leo na kukuadhimisha, maana vitu vyote ulivyoviumba vinatangaza kazi ya mikono yako. Jua, nyota na mwezi na anga latangaza kazi ya utukufu wako, wema wako na fadhili zako, kwa kuwa umeviumba wewe. Wanyama na ndege wa angani, wanyama wa mwitu na wanyama wa kufugwa, mwanadamu na binadamu na watu, pamoja na viumbe hai vinavyoonekana na visivyoonekana, vinaanguka mbele za kiti chako na kusujudu. Malaika wote walioko mbinguni na walioko duniani, na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanatupa taji zao wakisema, wewe ni mtakatifu, mtakatifu, kwa kuwa umestahili. Bwana wa majeshi, ulichinjwa ili upate kumnunulia Mungu taifa takatifu la ukuhani wa kifalme, kabila la Yuda. Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ya Jumatatu ambaye hatujawahi kuiona wala kukutana nayo katika mwaka wa kushangaza na kustajabisha, na changamoto tunazozipitia tunapenya katika jina la Yesu. Amen. Basi siku ya leo twende tukajifunze juu ya hila na mbinu za shetani na jinsi ya kuzishinda. Na jana tulikuwa na somo ambalo linasema hatukosi kuzijua hila za shetani, na nikaeleza mambo kadha wa kadha ili tuweze kukaa katika kanuni za kimungu ili tuweze kuziteka baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Na leo tunaenda kujifunza hila na mbinu za shetani na jinsi ya kuzishinda kama vita vya kiroho ambavyo kila mwanadamu anapambana navyo. Na nimemshukuru sana Mungu kwa ajili ya rais wetu. Amegundua kwamba tatizo hili si ugonjwa wa kawaida, bali ni hofu na hila za shetani ambazo zinashambulia fikra, fahamu na akili za watu ili waishi kwa kupaniki, wataharuki na wamsahau Mungu ambaye ni zaidi ya ugonjwa, zaidi ya shetani, zaidi ya mapepo. Sasa kama rais ana akili ya kugundua hivyo, wewe muamini pia unatakiwa uwe na akili zaidi. Watu wameacha kwenda makanisani, watu wameacha kuuza na kununua, eti kisa wameambiwa habari mbaya. Na nimefundisha ni habari gani unayoiamini. Kama unaamini juu ya kufa, basi utakufa. Na kama unaamini juu ya kuishi, kushinda na kutokufa, basi hutokufa. Mwana wa Mungu, Mungu anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri, kutoka nchi ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi, na wala usijifanyie sanamu ya kuchonga katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani Chini au ndani ya maji. Hiyo ni Kutoka sura ya 20 mstari wa 2 hadi wa 4. Shetani huwajaza watu akili mbaya, huwajaza watu wasiwasi, huwajaza watu woga, na nilifundisha juu ya hofu wiki iliyopita, na leo nataka nikujuze ili uweze kuzifahamu sawasawa kwa kina hila na mbinu za shetani ambazo anazitumia kutushinda. Kama Mungu anasema tusijifanyie sanamu ya kuchonga katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini na ndani ya maji. Kwa hivyo mtu anaweza akatengeneza sanamu ya kuchonga au kitu chochote akakicha au akakiabudu. Tulipokuwa tunajifunza jinsi ambavyo tunaweza kuepukana na hofu, tukaona jambo lolote mtu au mwanadamu analolicha au jambo alichalo ndilo linalomjia, na kila akiogopacho ndicho kinachompata. Kwa hivyo ili uweze kuishi pamoja na amani yako, lazima umche Mungu ili uwe na maarifa. Maana katika kitabu cha Mithali sura ya 3 sura ya 1 anasema kumcha Bwana ndiyo mwanzo au chanzo cha maarifa. Watu wengi wamepungukiwa na ufahamu, watu wengi wamepungukiwa na maarifa kwa sababu hawamchi Mungu, wanakucha vitu vinavyowaogopesha na ndivyo vinavyowapata. Nimekuwa nikifundisha sana nikiwaambia kile unachokiogopa, kile unachokiona, kile unachokisema sema sana na kile unachokikiri kinakuwa halali yako. Mwana wa Mungu, ila za shetani ndiyo kupotosha, na jana tuliona mambo mawili, kupotosha na kupofusha. Kwa hivyo ila za shetani ndiyo kupotosha tabia ya kimungu katika maisha yetu kupitia mawazo yetu. Tunapowaza mambo mabaya ndiyo yanayotengeneza uhalisia wa shetani katika mawazo yetu. Niliwahi kufundisha kwamba watu wanamtengeneza shetani kupitia mawazo yao. Shetani kama shetani hayupo, ila ni mawazo ya shetani ambayo huyatumia kama mbinu au hila kwa ajili ya kupotosha au kupofusha. Nataka leo tuone mbinu za shetani ambazo zinaharibu sura ya kweli ya Mungu ndani ya mtu. Satan au shetani kwa lugha ya Kiswahili huweza kuondoa image ya Mungu, sura ya Mungu katika uhalisia wa uumbaji wa Mungu ndani ya mtu. Kwa nini huingilia mawazo ya mtu? Ili aweze kubadilisha ile image au sura ya Mungu ndani ya uhalisia wa uumbaji wa Mungu katika mtu. Mwanadamu, ungejua kwamba wewe ukiishi chini ya mamlaka ya giza au shetani, unaiondoa ile image ya Mungu au ile sura halisi ya Mungu na mfano wa Mungu aliyokuumba. Mungu anapenda mwanadamu amwabudu yeye, amtukuze yeye katika roho na kweli. Ile image ya Mungu au sura halisi ya uumbaji wa kiungu ndani ya mwanadamu iweze kuwa na uhalisia wa kiungu, na mtu aishi katika amani na furaha, kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu ni amani, Mungu ni furaha, na ametuhesabia haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu pale tunapokubali kuzaliwa mara ya pili. Kristo aliyeumbika katika sura ya mwanadamu akavaa mwili na akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu baada ya kuona mateso ya shetani, huzuni, magonjwa na kuugua, vyote vikaanza kutukimbia. Ukisoma vizuri kitabu cha Isaya na baadaye huko tutachambua, tutaona anasema huzuni na kuugua vitawakimbia kwa sababu tumevaa utu mpya, Tumezaliwa upya, tunaenenda katika upya wa uzima. Mungu ametubadilisha maisha yetu tuliyokuwa tumeyauza, tumepewa maisha mapya na tunaongozwa katika uweza wa nguvu za Mungu, tunalindwa katika uweza wa nguvu za Mungu, na pia tunavuviwa katika nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu na tuishi sawasawa na nguvu za kiungu, na tuweze kutembea tukiwa tunaamini kwamba tunaye Mungu asiyeshindwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, Shetani anakuumbia image mpya au sura mpya ili kuharibu sura ya kweli ya Mungu moyoni mwako, ili usiendelee kumwamini Mungu katika mambo mapya ambayo anayaweka katika mtandao, anayeweka katika mtandao wake, katika vyombo vya habari na hata katika magazeti, televisheni, na wana publicize sana au wana propaganda juu ya jambo hili ili kuweza kuondoa ile sura halisi ya Mungu. Ukisoma vizuri Biblia anasema, ndimi Bwana Mungu wako nikuponyaye, ninaitwa Jehova Rafa. Kwa hivyo kama tunaye Mungu aponyaye na tuna sura halisi ya Mungu, ile nguvu ya ufu au nguvu ya mauti haiwezi kuwa tena na nafasi kwenye maisha ya mwamini. Biblia inasema Kristo alikufa akafufuka tena siku ya tatu. Kwa hivyo kama yeye mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu, aliweza kushinda mauti, akatushindia na sisi tuliokuwa tumekufa, na alipokufa akafufuka tena, akatupandisha juu. Kuna mahali anasema Kristo alipokufa akazikwa, akafufuka, akapaa tena juu mbinguni, akateka mateka. Kwa hivyo sisi tulikuwa tumetekwa, akatuteka tena, akaturudishia uhai mpya, akatupa uzima mpya na kuenenda katika upya wa uzima, kwa sababu mauti haina nguvu tena, na wala hatuenendi kwa sheria, maana sheria inatangaza dhambi, inatangaza makosa, inahukumu makosa, lakini kwa kufa kwake Kristo katika ule msalaba au kwa kuteswa kwake juu ya ule msalaba, alitufufua. Tulizikwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Kwa hivyo ukizijua hila za shetani na ukajua nguvu ya uumbaji wa Mungu katika ule uumbaji wake wa sura halisi ya kweli iliyoko ndani ya mtu au ndani ya mwanadamu, basi utatembea kwa imani, utaishi kwa imani bila kuogopa. Tunaona Ibilisi anatumia chambo au mbinu ya kutokuamini ile nguvu ya uumbaji ya sura halisi ya Mungu, ili tusiendelee kuamini wema wa Mungu ulioko ndani ya neno lake, ili tusiendelee kuishi chini ya neema yake na rehema zake, tumuone kama Mungu ni mtesaji. Na Biblia inasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Jambo lolote ambalo linaleta hali ya woga, hali ya wasiwasi, hali ya hofu, ujua halijatokana na Mungu. Maana sisi hatukuzaliwa kwa hofu, bali tumezaliwa katika Roho yule aliyaye Aba, yani Roho Mtakatifu, ambaye anatuimarisha, anatupa ujasiri na nguvu za kushinda majaribu yoyote ambayo adui hujaribu kuyatumia kama hila au mbinu au mitego ya kufifisha imani zetu. Mwana wa Mungu, leo ni siku ya kwanza ambayo inaitwa Jumatatu. Kuanzia leo tambua wema wa Mungu, neema ya Mungu na rehema za Mungu na huruma za Mungu na fadhili za Mungu, ya kwamba hazijawahi kupungua wala kukoma juu ya maisha ya mwanadamu anayemwamini au anayeliamini jina lake au neno lake. Kwa hiyo tunaona shetani anatumia mbinu na hila zake ili tusimwamini Yesu, ya kwamba Yesu anaweza kutuokoa bila. Kwa hiyo Yesu anaweza kutuokoa kabisa Bila kuwa na mashaka. Usiwe na mashaka juu ya wokovu ambao Yesu aliuleta kupitia kifo chake. Wakati tukiwa kwenye kipindi cha maandalio ya Pasaka, ni kipindi cha kutathmini na kutafakari sana juu ya kazi kubwa ambayo Kristo aliifanya miaka 2020 iliyopita. Kwa hivyo tusimwamini mdanganyi au ibilisi, au kwa lugha nyingine shetani na malaika zake wanaojaribu kushawishi au kutushawishi ya kwamba Mungu yuko kinyume chetu. Magonjwa, vifo, ajali, misiba, vyote anasababisha Mungu. Sio kweli. Na haya ni mahubiri ya uongo ambayo shetani huyatumia kwa wale watu walio dhaifu wa imani, ambao wako tayari kuamini kwamba Mungu ndiye anayeruhusu magonjwa. Tofauti ya wakina Ayubu na wale wengine ambao walipatwa na majanga, kulikuwepo na sababu ya Mungu kuruhusu jambo. Jana wakati ninahitimisha somo langu nilisema jambo lolote ambalo linampata mwanadamu lina sababu ya kuwepo, na kuna nguvu inayolishikilia hilo jambo liweze kuwepo. Na hata shetani kuna nguvu inayomshikilia awepo ili aweze kuwafundisha adabu wale wasiomwamini Kristo. Lakini ukigeuka ukamwamini Mungu, ukaliamini neno lake, maana Yesu ndio neno lililoletwa katika dunia kwa ajili ya kuleta ujumbe wa habari njema ya kufungua watu watoke katika minyororo, watoke kwenye mateso, magonjwa na mashambulizi yanayotokana na hila za shetani. Kwa hiyo anaposhawishi anasema Mungu yuko kinyume chako, na hata kwamba watu wengine wako kinyume chako. Hakuna mtu ni adui yako. Adui namba moja ni nafsi yako isiyoliamini neno la Mungu au isiyomwamini Mungu, kwamba Mungu ametuacha. Wakati Mungu anasema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Kwa hiyo Mungu hatuachi, ila sisi tunamuacha. Mungu hatupungukii, ila sisi tunampungukia. Kwa hiyo mahubiri yake ni kwamba eti, eti, eti. Kumbe zote hizo ni hila, ni mbinu za shetani. Na Mungu hajawahi kuacha wanadamu, na ndio maana anatuponya dhidi ya majanga yaletwayo na huyo adui, dhidi ya uongo wa Ibilisi. Mungu anaendelea kusimama kwenye neno lake kama anavyosema kwenye kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari wa 8. Mungu analituma neno lake, anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu na njia zenu si kama njia zangu. Kwa hiyo Mungu yuko tofauti na mawazo yetu tulionayo juu yake na hata haya ambayo tunakutana nayo. Ibilisi anawahubiri watu ya kwamba yeye anatuadhibu kwa ajili ya mambo fulani tuliyoyafanya. Mimi nataka nikuambie, ni dhambi ngapi wewe umetenda lakini bado Mungu ni wa rehema na ungestahili kufa? Umeua wangapi? Umevunja ndoa za watu ngapi? Umeleta faraka katika mioyo ya watu wangapi? Umeiba mara ngapi? Umesema uongo mara ngapi? Umezini mara ngapi? Lakini Mungu anatuvumilia. Anasema katika siku zile za uongo, za ujinga, Mungu aliyaacha mambo yote yaendelee kutendeka, akawa kama haoni, akatuvumilia katika ujinga wetu, akama kama haoni kwa sababu ya neema yake, ili tuweze kuijua neema, tuanze kuchukua hatua ya kuendelea mbele katika kumwamini ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu hawezi kulitenda kwetu, na kwamba Mungu hawezi kuponya kama yeye ndiye anayesababisha magonjwa. Kwa nini aitwe mponyaji? Maana yake kinyume cha magonjwa ni uponyaji, ni uzima. Yeye anatupa uzima.
Neno la Mungu linasema kwenye Injili ya Yohana sura 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuua na kuharibu na kuangamiza, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa nini anakuwa kinyume cha mashambulizi ya mwizi? Shetani ni mwizi, shetani ni tapeli, shetani ni muongo. Hutumia ulaghai wake na hila zake kwamba Mungu yuko kinyume chenu, Mungu anawaadhibu kwa sababu ya mambo fulani mliyoyafanya, na ukiyashikilia hayo sio rahisi ukamwamini Mungu. Maana yake anajaribu kuondoa ile sura halisi au picha au image kwa lugha ya Kiingereza ya kweli kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu hajakuadhibu kwa sababu ya mambo fulani. Kusudi la shetani ili tusiweze kutambua jinsi Mungu alivyo kweli kweli kwenye maisha yetu. Mungu hayuko kama watu wanavyohubiri. Mungu yeye sio kama gaidi. Mungu wetu ni mwema. Lazima tutambue wema wa Mungu, tutambue fadhili za Mungu, tutambue huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Watu wanamfanya Mungu kama katili, na ndio maana watu wengi wanamkimbia Mungu kwa sababu wale wanaofundisha wanaonyesha kwamba Mungu ni katili sana, ni mgaidi sana. Mungu sio katili, Mungu sio muovu, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu ni Mungu wa rehema, mwingi wa fadhili, na fadhili zake hazikomi na huruma zake hazikomi, ni mpya kila siku. Ndio maana hatujaangamia. Shetani ndiye anayewaangamiza wanadamu kwa sababu ya kuibiwa maarifa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu watu hawajui chanzo cha mateso, chanzo cha matatizo. Na nimefundisha chanzo cha magonjwa ni nini. Kwa hiyo nipe masikio uweze kusikia. Kwa hivyo kusudi la shetani ili uweze kutokutambua au usitambue kwamba Mungu alivyo kwenye maisha yako, Mungu wa kweli alivyo kwenye maisha yako. Kwa hiyo wanaleta picha ya Mungu ambaye si Mungu wa kweli, wanaibandika kwenye mahubiri na mafundisho kwamba Mungu ni mkatili, Mungu ni muovu, Mungu ni mbaya, Mungu sio mwema. Nataka nikubadilishe mtazamo wako. Mungu sio hakimu anayehukumu watu kwenda jela. Mungu sio askari anayetunza wahalifu wa magereza. Hapana, Mungu ni Mungu asiyelinganishwa kwa viwango vya kibinadamu, wala huwezi kumpima kwa mawazo yako. Kwa hiyo shetani anaharibu mfumo wa mawazo yako, jinsi unavyowaza juu ya Mungu na jinsi unavyomuona Mungu katika wema wake au uaminifu wake. Kwa hivyo Mungu kusudi lake ni upendo, na ndio maana anaitwa Mungu upendo. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, siku hizi hatuimbi. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Na alipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Unaona? Kwa hiyo unapokwenda kinyume, ukaviolate au ukawa muasi wa neno la Mungu na juu ya ahadi zake, unamfanya Mungu si mwema. Mungu si dhalimu. Mungu sio mgaidi. Mungu ni mwema. Mungu anatupenda, na ndio maana anatuponya sisi wa Tanzania. Wazungu wanapiga piga kelele, wangeona uhalisia wa maisha ya Mtanzania ulivyo, wangejua kwamba sisi tunapendwa na Mungu kulingana na mazingira tunayoishi. Usiku na mchana tunaumwa na viroboto, usiku na mchana tunaumwa na kunguni, usiku na mchana tunaumwa na mbu, usiku na mchana tunakumbana na mambo mengi ya kutisha, baridi, chakula duni hafifu ambacho sio bora, watu hawapati hata utapiamlo, lakini Mungu anawalinda.
Ujue tunalindwa na nguvu za Mungu, hatulindwi na chakula. Tunalindwa na upendo wa Mungu, hatulindwi na dawa. Kwa nataka nikwambie mwana wa Mungu, mwanzoni kabisa jinsi dunia ilivyoanza kupotea ni kwa sababu shetani aliondoa ile image ya Mungu kwenye mawazo yetu. Tukamuona Mungu ni dhalimu, Mungu ni mbaya, Mungu ni katili. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, mwanzoni shetani alipokuja kwenye bustani ya Eden alimdanganya Eva. Sikiliza maneno aliyoyatumia. Alimvuta Eva awe kinyume na neno la Mungu. Alilibadilisha neno la Mungu. Sikiliza. Alimtenda Mungu dhambi. Shetani alikuja anaongea maneno kama haya moyoni mwako, kama alivyoongea na Hawa au Eva. Alimwambia inaonekana ni tamu sana. Anamuonyesha kama wale matapeli wanaouza dhahabu bandia au almasi bandia. Akaja anaongea maneno matamu, akamwambia sio ndio, anamuonyesha ulaghai ni kitu ambacho ni kama mtu anayejaribu kukuchota ufahamu, na shetani anachota ufahamu wa mtu, anachota mawazo ya mtu, anatengeneza mikakati, anatengeneza mbinu za kukulaghai ili kukudhoofisha imani ulionayo juu ya Mungu. Na ndivyo alivyofanya kwa Eva, akamdanganya. Alipomdanganya alimwambia ndiyo sio, akapeleka maneno hayo moyoni mwake na akamwambia sio ndio. Jambo hili anamwambia litakuletea furaha, jambo hili litakupa raha, jambo hili litakupa anasa. Akamvuta mama yetu Eva, na baada ya kumvuta akamwambia sio na uwezi kupinga, maana hiki ndicho ambacho Mungu alikifanya ili awabadilishie kila ambacho mlitakiwa kuwa nacho. Chukua basi, chukua hiki, fanya hivi, utapata raha, utapata furaha na utapata hasara. Kwa hiyo akambadilishia mawazo haya. Yote yalikuwa ni udanganyifu. Alimpinga Mungu kupitia maneno yake. Shetani anataka ufanye dhambi ya kumuasi Mungu ili uweze kutengwa na Mungu, uondoke kwenye image ya Mungu, sura halisi ya Mungu. Baada ya kukulaghai, anakuchota, anakutapeli. Kwa watu wengi wamechotwa mawazo yao, na haya mawazo yanawaingia na watu wanayaamini, na baadaye wanaacha kumwamini Mungu. Sura halisi ya uumbaji wa Mungu katika maisha yako inaondolewa. Unabaki kabodi, unabaki mtupu, mwenye sura mbaya, sura iliyojaa mashaka, iliyojaa hofu. Angalia mtu anapopata hofu au anapojaa wasiwasi au mashaka ya kifo. Kifo kinatangulia kabla mtu hajafa. Ndio maana utaanza kuangalia sura ya mtu inaanza kuharibika, anaanza kuzeeka, anaanza kuchakaa, anaanza kujaa vichunusi, kwa sababu kifo kimemtangulia juu ya uso wake. Kwa hiyo shetani mwenyewe anajaribu kuyaingia mawazo yako moyoni mwako ili uamini uongo wake na usimwamini Mungu juu ya neno lake. Lakini ila za shetani zinakwenda ndani zaidi kuliko jinsi unavyofikiri. Shetani anajaribu kupanda mbegu ya uovu ya kutokumwamini Mungu. Watu wengi hawamwamini Mungu, wanaamini ujinga, wanaamini maneno ya uongo badala ya kumwamini Mungu na kuamini kwamba wao ni sura halisi ya Mungu na mfano wa Mungu. Kutokuamini ni ujinga. Ndani ya moyo wako unapokuwa uamini hata haya ninayofundisha, huo ni ujinga, maanake kutokujua kuna kupelekea uangamie. Alimwambia Eva, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Haleluya! Kwa hivyo akamwambia, hakika hamtakufa, Wakati Mungu anasema hakika mtakufa, Shetani anasema hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Ile ni Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Mama yetu akaona, la, niache kuwa kama Mungu tena, bora nile nifanane na Mungu. Kumbe ndio alikuwa anauzwa upupu. Upupu ni mbaya, mwana wa Mungu. Uko tayari kubadilishwa sura yako halisi ya Mungu wa kweli kwenye maisha yako kwa udanganyifu wa hila za shetani? Unaona jinsi ambavyo shetani anataka kutushawishi kwamba Mungu ni mwongo. Anasema hatutakufa kwa kula ule mti ulioko katikati ya bustani. Na Mungu alikuwa hamaanishi kwamba hatutaki tuwe kama yeye, lakini hayo yote yalikuwa ni kinyume cha ukweli wa Mungu aliyokuwa amesema kwa kupitia neno lake, au alipokuwa anamfanya mwanadamu, anamuumba mwanadamu. Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ile Mwanzo 1:26. Image, true image. True image ni uhalisia wa mfano, sura halisi ya Mungu. Kwa hivyo huyu shetani akawa amemuibia ufahamu, amemteka akili, ameteka ufahamu, amemwabandon. Manake unapokandamizwa, unapokuwa mateka, unapokuwa chini ya mtu, maana yake anachukua maarifa yako, anachukua ufahamu wako, anachukua akili zako, unakuwa umepumbaa pumbaa tu, unatumiwa kama unavyoona remote inavyochezea roboti. Hila na mbinu za shetani ambazo zinashawishi watu wa Mungu ili waonekane Mungu yuko kinyume chao, anawanyima baraka zao, anawatesa, anawaacha, anawaletea magonjwa kama haya yaliyokuja. Hapo watu wanasema tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini je, Mungu ndiye ameruhusu? Chanzo cha hiyo tatizo ni Mungu? Kama sio Mungu, kwa nini leo umejaa hofu? Kwa nini leo umejaa mashaka? Hila, mbinu, mikakati ya adui kutudhoofisha ili tuondoke katika kuamini Mungu au neno lake linalohusu uponyaji au kuleta uzima. Biblia inasema Isaya 53, kwa kupigwa kwake sisi tumepona au tuliponywa. Kwa nini Kristo alipigwa? Ili tupate kupona. Leo kwa nini hatuponi? Leo kwa nini tuna hofu ya kifo? Kwa nini leo tuna hofu ya magonjwa na maradhi? Kwa sababu tumeondoa au tumeondolewa au tumeibiwa ile image, mfano, sura halisi ya Mungu. Mungu atusaidie. Hila hizi zinaonyesha Mungu anaondoa baraka zake kwetu, Mungu anatuacha peke yetu, Mungu anatuadhibu. Mungu hapendi kumtesa mwanadamu na wala hapendi kumuhuzunisha. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu hajakunyima chochote. Mungu hajakupungukia wala kukuacha. Hilo ndilo lengo la shetani. Kwa hivyo neno la Mungu linasema, angalieni ndugu zangu, Waebrania 3:12. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hivyo angalia kama wewe ni miongoni mwa wenye moyo mbovu wa kutokuamini na kujitenga na Mungu aliye hai, utasababisha matatizo na utajisababishia kifo. Maana unapomuondoa Mungu unakufa. Ngoja labda nirudie, niliwahi kutoa mfano huu. Jinsi maisha ya mwanadamu yalivyo.
Mwanadamu anaishi kwa sababu ya Mungu, aishi kwa sababu ameumbwa tu aishi. Viumbe vyote unavyoviona vyenye uhai viko ndani ya uhai wa Mungu, pumzi ya Mungu. Kwa hiyo pumzi ya Mungu ndiyo inayoendesha maisha yako. Unapomuondoa Mungu kwenye maisha yako unakufa. Sasa watu wanakufaje? Hawafi kimwili, wanakufa kiroho, wanabaki kama boya. Niliwahi kutoa mfano, simu as a device, simu kama kifaa tunachokitumia inaitwa simu, lakini iweze kuwa simu lazima simu hii iwe na betri iliyo charged au yenye nguvu ya moto, pia iwe na sim card, na hiyo sim card iwe imekuwa recharged, yani imewekewa salio. Kwa hiyo tunaona mtandao, ile network inafanya kazi kwa sababu device hii au chombo hiki kama simu hakiwezi kufanya kazi kama hakina betri, hakina sim card ambayo ina salio. Kwa hivyo shetani anapokuibia ule ufahamu wako na akili yako, maana yake ameondoa betri. Pia anapokuibia ule ufahamu, wewe unabaki una sura ya Mungu. Maana yake Mungu ana wazo kwa ajili ya mtu, na hilo wazo anapolituma kwa watu, maana yake ni neno lake liwafanye watu waweze kuishi. Anasema mawazo yangu au neno langu ninapolituma kwa watu au ulimwenguni halitamrudia bure, bali linatimiza mapenzi yake au kusudi lake liweze kuwafanya watu waishi. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa ameondolewa image ya Mungu ni sawasawa na kuondolewa sim card. Kwa hiyo linabaki kopo. Kwa hiyo hili kopo linakuwa sio simu, inakuwa ni device ambayo haiwezi kufanya kazi na haiwezi kukusaidia mpaka utakapokuwa umerejeshewa ile sim card yenye salio. Nafikiri umeelewa sasa. Kwa hiyo unapokuwa na moyo mbovu wa kutokuamini, unakuwa umejitenga na Mungu aliye hai. Kwa hivyo unakuwa umekufa kwa sababu ya moyo mbovu. Waebrania 3:12. Tunaona mara Adamu na Eva walipofanya dhambi ya kuasi, kuviolate kwa lugha ya Kiingereza, neno la Mungu lililosema mtakufa, hakika mtakufa. Shetani aliwaambia hamtakufa. Waliangukia gizani. Ile nuru na mwangaza wa Mungu uliokuwa unawamulikia, unawaangazia, ukaondolewa, ukabaki gizani. Siku mtakapokula matunda ya mti huo mtakufa hakika. Umeona? Kwa hivyo walipokula ile Mwanzo 2:17 wakafa, na waliendelea kufa. Ndio maana Mungu alipokuja kuwatembelea kwenye bustani ya Edeni aliuliza, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akasema nimejificha, niko uchi, nimejificha. Kwa nini umejificha? Akasema nimekula matunda. Kwa hiyo wakafa, wakawa hawana tena ule ujasiri wa kumkaribia Mungu. Angalia mdeni wako, huwezi kuwa na ujasiri wa kumkaribia, maanake anakudai. Na ndivyo ilivyokuwa kwa wazazi wetu. Na shetani anasema Mungu hataki tuwe kama yeye. Sio kweli. Ndio maana alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake, na pia akatupa nchi au akatupa dunia tuitawale kama yeye, tuwe wafalme. Na ndio maana Mungu anaitwa mfalme wa wafalme, maana yake wafalme ni sisi tunaoitawala dunia. Mara moja shetani aliendelea na kazi yake ya kupotosha, ya kupofusha tabia ya Mungu mioyoni mwa wakina Adamu na Eva. Adamu na Eva walijificha mara moja, Kwa sababu walikuwa wamekufa. Sasa utaniuliza walikuwa wamekufa wakati walikuwa wanaongea? Kwa sababu uhai wa mtu unaondoka pale anapomkosea Mungu. Dhambi inayoondoa uzima ndani yake, anakuwa amekufa. Kwa hiyo linabaki kopo, inabaki nafsi tu, lakini ule uhalisia wa sura ya kweli ya Mungu unakuwa umeondoka. Ananyang'anywa mamlaka, ananyang'anywa madaraka, ananyang'anywa uwezo. Wewe tuchukue mfano. Mtu labda ulikuwa waziri, unatoa amri, unafunga watu. Yaani ukiagiza mtu akamatwa, anakamatwa dakika moja. Kwa sababu kuna lile tamko la kukasimiwa madaraka na rais. Siku rais akikushusha cheo, ulikuwa unaogopwa, una walinzi, una gari kubwa na madereva, wakati mwingine unatembea na motorcade, unalindwa na watu wanakupisha barabarani na bendera. Siku ukikiondolewa kile cheo, yale madaraka uliyokasimiwa, unakuwa mtu wa kawaida, unabaki kwenye foleni, unapanda daradara, unaweza ukapanda baisikeli, unaweza ukapanda bodaboda. Maana si ulikuwa waziri, sasa hivi hauna hicho cheo, ni mtu wa kawaida, umetupwa. Umeona? Kwa hiyo yale mamlaka yako huwezi kutoa tena amri, na wala huwezi kumwambia mke wako mimi ni waziri, atakushangaa eti teke. Umeona, umenyang'anywa madaraka. Na ndivyo ilivyokuwa kwa mwanadamu ambaye amepoteza image baada ya kupotoshwa na kupofushwa. Kwa hiyo unapopofushwa, maana yake unakuwa umeondolewa lile daraka, kukasimiwa yale mamlaka, huwezi kuyatumia, unabaki mtu wa kawaida. Na mfano mwingine, samaki anakaa baharini au anakaa kwenye maji ya chumvi au maji baridi. Samaki hawezi kuwa hai ukimtoa kwenye maji. Anaweza kusurvive kwa muda mchache, akarukaruka, akatapatapa wakati anataka kutoa roho yake. Lakini ukimrejesha kwenye maji, uhai wake unaendelea kuishi na anaendelea kuyafurahia maisha, kwa sababu yuko kwenye ulimwengu wake ambako Mungu ndiko alikomuumbia. Sura halisi ya samaki ni maji. Tuseme maji ni kama mfano wa pumzi ya uhai ya samaki, na ndivyo alivyo mwanadamu anayekaa chini ya jua kwenye ulimwengu huu, yuko ndani ya maji ambaye sawasawa na Mungu. Huo ni mfano tu kwamba samaki unamtoa kwenye maji, ukishamtenga maana yake anakufa, lakini ukimrudisha kwenye maji uhai wake unarejezwa. Ni sawasawa na mtu kumuondoa Mungu kwenye maisha yake, anakufa. Na tunaona baba yetu na mama yetu Adamu na Eva wakajificha. Kwa nini walijificha? Kwa sababu walifikiri Mungu atakapokuja atakuja kuwahukumu. Mungu alikuja kinyume kabisa na hayo. Unaona jinsi Mungu alivyo. Shetani anawaambia jifiche. Akiwaona atakuja kuwapiga, atakuja kuwaadhibu, atakuja kuwaua. Mungu wetu yani yuko tofauti. Ngoja nikupe sura ya Mungu ilivyo. Alipokuja kwenye ile bustani ya Edeni, alichokifanya akamuuliza, kwa hivyo umemsikiliza mke wako? Akasema, si wewe uliyenipa mke? Na mke akasema, si huyu nyoka? Mungu kwa huruma yake na rehema zake akamchinja mwana kondoo, mnyama, akamfunika uchi wake, akamvika uchi wake. Unaona thamani ya mtu kwa Mungu. Kwa mwanadamu ana thamani mbele za Mungu. Na ndio maana wanadamu wote wanalindwa. Hakuna ambaye anaweza kumuua mtu kwa hiari yake, kwa mapenzi yake, kisa ana nguvu au ana mamlaka. Lakini Mungu hayuko hivyo.
Tumekosa mangapi? Kama nilivyotangulia kusema, Mungu alikuja kwa moyo wa tofauti wa upendo. Biblia inasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Hapo ndipo tunamuona Mungu ni upendo, anastiri wingi wa dhambi zetu. Anapotuona tuko uchi anatuvika. Anaonyesha moyo wa rehema, moyo wa huruma, moyo wa wema, moyo wa uaminifu wake. Hawezi kulihalifu agano lake, hawezi kuondoa neno lake juu ya mtu. Kwa hivyo Adam na Hawa walijificha kwa sababu walisikia sauti kwamba jifiche. Hizo ni mbinu anazozitumia shetani, kwamba Mungu hatawapenda, Mungu atawashikia kinyume, Mungu atawaponda ponda, Mungu atawaharibu. Walifikiri kwamba Mungu sasa ndiye amewamaliza, yeye yuko kinyume chao, dhidi yao, wakati aliyesababisha alikaa pembeni akawaachia msala, akawaachia majanga. Angalia watu ambao ni wanafiki makazini, wanalianzisha, wanakaa pembeni. Anaweza akaja akamteta Tekla hapa, akamsema akamsema, alafu akawauzia wengine, alafu baadaye akakaa pembeni akasubiria mtafaruku utokee. Na ndivyo shetani alivyo, na tunao mashetani wengi wanaovaa ushetani miongoni mwa watu. Kazi yao ni kupanda mbegu za fitina, chuki, ili wengine wasionekane kitu. Na ndivyo alivyofanya shetani. Baada ya kuwaharibu akakaa pembeni, akawa anacheka aone watapatape wafe. Je, umewahi kujisikia hivyo, kujificha mbele za Mungu kwa sababu ya uovu au dhambi? Tunaona Adamu na Hawa walitetemeka sana kwa hofu, maana shetani aliwajaza hofu. Mawazo haya hayakuwa ya toba moyoni mwao baada ya kupokea uongo, baada ya kupokea sumu ya shetani alipopotosha, akapotosha sura ya Mungu ili wafikiri kwamba Mungu ndiye aliye kinyume chao. Hii ni mbinu anayoitumia shetani juu yako. Anakuteka nyara mawazo yako, anatumia hisia za kukataliwa. Na watu wengi wanasema mimi nina roho ya kukataliwa. Toka hapo kwenye roho ya kukataliwa. Huo ni uongo wa shetani, ni mahubiri ya uongo ya shetani. Anataka ubaki peke yako ili usiende na Mungu. Tembea na Mungu, na kuna somo la kutembea na Mungu ili uweze kuzipata baraka zako. Kwanza, Ibilisi anakuja ili kukuvuta ufanye uovu, sura yako halisi isiyo halisi ya kimungu. Mara anapofaulu kufanya hivyo, anaanza kukushtaki kwa ukali. Biblia inasema kwa maana mshtaki wetu Shetani, yeye ndiyo mshtaki wetu. Anawashtaki watu wa Mungu juu ya makosa, dhambi. Anaanza kutulaumu, anaanza kutuponda dhamiri zetu. Tunaanza kusikia misumari inachoma, visu vinakata, pini zinachoma, ili tujisikie hatufai na tujione kwamba tumekataliwa na Mungu. Je, wewe umeshawahi kupatwa na mawazo ya namna hiyo baada ya hila za shetani na mbinu za shetani kuchukua nafasi? Kwa uongo wake shetani anataka tujisikie tumetengwa na Mungu bila kuwa na tumaini, na kwamba hatuwezi kwenda kwake kama Mwokozi kwa sababu yeye yuko kinyume chetu. Hayo ni mashtaka na hizo ni hukumu juu ya dhamiri zetu. Tumuone Mungu kwamba ni dhalimu, Mungu ni mkatili, Mungu ni muongo. Mungu hajawahi kusema uongo, na wala yeye sio katili, wala sio gaidi, wala sio dhalimu. Na anasema Sisi hatustahili tena kwenda mbele za Mungu kwa sababu sisi ni wakosefu, sisi ni wabaya, tumechafuka, tumepotoka, na aliyetuchafua ni yeye, aliyetupotosha ni yeye, aliyetupofusha ni yeye. Kwa hiyo tunahitaji kuinama mbele za Mungu tuweze kutubu. Mungu ni mwema na mwenye huruma na yuko tayari kusamehe. Ile Maombolezo 3 ni huruma za Bwana 25, anza mstari wa 22, sura ya 5
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 25.
mstari wa 25, mstari wa 22. Maombolezo sura ya 3, sura ya 3.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, neno linasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Endelea mpaka 25.
Mstari wa 24, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao,
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao.
kwa hiyo nafsi yangu imtafutayo.
Haleluya. Kwa hivyo yeye ni mwema tena mwenye huruma na yuko tayari kutusamehe. Hii ni toba. Hii ni imani. Kama Adamu na Eva wangeweza kufanya hivyo, lakini sumu ilikuwa imeisha watafuna. Yaani uongo ni sumu. Shetani ni muongo ndugu, anapotosha, anapofusha. Na anapopotosha au anapopofusha tabia au sura ya Mungu machoni mwetu, anaweza kuingia moyoni mwa mtu kama alivyomuingilia Adamu na Eva, na akawaongoza kutokumwamini Mungu na kumwamini Mungu kwamba yuko kinyume chao. Angalia watu wanavyotenda makosa, angalia watu wanavyotenda uovu, angalia watu wanavyotenda dhambi za uasi, kukaidi neno la Mungu. Wanaonekana kwamba Mungu hawajali. Ni sawasawa na mwanamke ambaye ameanza kupotoka, anaanza kulaumu kwamba mume wangu siku hizi hanijali, sijui nini, hanipendi. Tayari wewe umeshadanganywa na pepo. Yaani shetani ni mdanganyifu. Unapomuona mume wako akupendi, hakujali, tayari unajiondoa kwenye yale mahusiano, unajitenga. Zile lawama na manunguniko unayomnungunikia Mungu, tayari umekwisha jitenga. Na unapoona Mungu ni dhalimu au ni mkatili, unakuwa tayari umejitenga, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Ibilisi anakuvuta ili ufanye dhambi, na anapofaulu kufanya hivyo anaanza kukushtaki. Kwa hivyo uwe makini, uwe unafanya toba mara kwa mara, na usifikiri kwamba Mungu yuko kinyume chako. Hayo majaribu unayoyapitia, hayo magonjwa uliyopo sasa, hayo mateso unayoyaishi, sio Mungu. Hizo ni hila za shetani, hizo ni kazi za shetani, na hilo ndio lengo lake, ili ufikiri kwamba Mungu hakupendi na hata anakuchukia, na uweze kufikiri kwamba Mungu yuko dhidi yako, kinyume chako, au ujazwe hisia, fikra mbaya za kutokumwamini Mungu na fikra za kukataliwa, ili Ibilisi akuharibu imani yako kwa Yesu na kukuweka gizani ambako hutamwamini Mungu.
Ukiendelea kumwamini Mungu kwamba yuko kinyume chako, na ndio maana yamekupata hayo, ndipo hutaweza kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Ila yeye Mungu ni juu ya yote, ndani ya yote, katika yote, anayeweza kufanya upendalo, ili kuweza kuupokea huo msaada kutoka kwake, kwa sababu upo katika hali ya kumwamini baada ya kuwa katika hali ya kutokuamini. Ukumbuke ya kwamba kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, soma.
Waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, neno linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima tuishi kwa imani. Hata haya yanayotokea, kelele za dunia zinazopigwa, lazima tumwamini Mungu, tusiamini uongo wa shetani. Kwa sababu hiyo, wana wa Israeli walizunguka jangwani miaka 40. Angalia ni wapi ulikokosea. Unazunguka miaka 40 jangwani, ambapo ungetembea labda siku 21 ukafika nchi ya ahadi, au ungetimiliza mambo yako yangekuwa yamekamilika. Lakini huko jangwani unazunguka kwa sababu ya kutokumwamini. Na tunaona ni kama walipewa adhabu ya kutokuamini kwa Israeli kuliwapelekea wazunguke siku miaka 40. Ni mahali pafupi sana pale. Walikuwa wameshaingia, lakini walichelewa kwa sababu ya kutokuamini. Manake waliibiwa, walitekwa, akili, fahamu zote zikapotea, wakabaki wanazunguka. Kuna wimbo wa Jonas siku hizi hawaupigi, zunguka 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 zunguka, wanazunguka tu, na wapo watu wanaozunguka zunguka. Mungu atusamee. Na kwa sababu hiyo shetani anakuambia Mungu anakuchukia sana wewe, ulitoa mimba. Mungu anakuchukia sana, uliiba. Yaani wewe kila siku unakumbushwa maneno mabaya uliyoyaishi zamani. Biblia kwenye kitabu cha Isaya, Mungu akitusaidia nitakuja kufundisha, anasema msiyakumbuke mambo ya kale, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Yale maisha uliyoyaishi kule nyuma ya ujinga, enza ujinga, hutakiwi kuyarudia au kuyarejesha kwenye mawazo yako. Ndio zamani ulikuwa kahaba, ndio zamani ulikuwa mwizi, ndio zamani ulikuwa tapeli, ndio zamani ulikuwa mwongo, ndio zamani ulitoa mimba. Forget it. Achana nayo. Figure out kwa lugha ya Kiingereza. Hebu jaribu kurudi. Rudia, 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 mrudie Mungu. Mungu ni mwaminifu. Anasema ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake ni mpya kila siku asubuhi na usiku. Hajatuacha. Wewe tembea kwenye hiyo ahadi ya Mungu kwamba ni huruma za Mungu ndio maana hatuangamii. Ni rehema za Mungu ndio maana hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi na mchana. Kwa hiyo Mungu hajatuchukia, ndio maana aliwatoa kwenye nchi ya utumwa, aliwapenda, akawatia katika mikono ya Waamori. Si kwamba alikuwa anawachukia, si kwamba alitaka kuwaangamiza. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 27.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza Mstari wa 27 neno linasema, mkanung'unika hemani mwenu mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia,
Kumbe sio, Mungu hajawachukia.
akatutoa katika nchi ya Misri apate kututia katika mikono ya Waamori
Kumbe hakutaka kuwatia kwenye mikono ya Waamori, wala hakuwa na kusudi la kuangamiza.
ili kutuangamiza.
Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu alikuwa amefanya miujiza mikubwa huko Misri. Kama mnakumbuka, kuanzia kitabu cha Kutoka sura ya 3 mpaka sura ya 12, uone jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawapenda. Aliwatetea, alipigana vita kinyume cha Farao, aliwaruhusu watoke kwenye nchi ya utumwa, wakaondoka na mali mengi. Tunaona wana wa Israeli wanazunguka miaka 40 wakidhani kwamba Mungu amewachukia, Mungu anataka kuangamiza. Kwa ajili ya watu wake aliwaokoa kwa sababu aliwapenda sana, na ndio maana alimpiga Farao, akamwangamiza Farao kwenye bahari ya Shamu na majeshi yake na farasi zake. Tunamuona Mungu huyu alikuwa pamoja nao awakisafiri kwa nguzo kwa wingu na usiku kwa nguzo ya moto, na aliwalisha mana jangwani, aliwaosha, aliwatakasa. Mungu aliwatangulia usiku na mchana ndani ya moto, mfano wa nguzo. Hata hivyo hawakuendelea kumwamini. Kwa sababu ya kutokuamini kwao kuliwapelekea kuamini kwamba Mungu aliwachukia, akatengeneza mazingira yao ili kuangamiza. Yaani wanatembea na Mungu huko na mashaka naye. Hivi kweli huyu Mungu anatupenda? Ni sawa na mwanamke aliyeolewa na mume anakuwa na mawazo hasi au yaliyo kinyume na mume wake. Kadiri unavyojenga mawazo kwamba mume wangu anipendi, ndivyo unavyotengeneza taswira halisi ya kutokupendwa. Ukiamini kwamba mume wako anakupenda, mume wako anakuthamini, ile hali ya mawazo ya kuthaminiwa, kupendwa, ndio inayotengeneza mume mzuri. Lakini ukimwona mume wako ni gaidi, dhalimu, mbaya, katili, unatengeneza taswira ya ukatili na atakuwa mkatili. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli walimtengeneza Mungu kwa kulazimisha mawazo yao kwa sababu ya hila ambazo zilikuwa zimepandwa ndani ya mioyo yao, wakawa wamepotoshwa na pia wakawa wamepofushwa, wakamuona Mungu sio anaenda kutuua. Na kweli walikufa, maana walikuwa na hisia ya kufa au hisia ya kuangamizwa. Kile unachokihisi sana kwamba kitakutokea kiliwatokea. Kwa hivyo kutokuamini kwao kuliwapelekea kuamini kwamba Mungu aliwachukia, ametengeneza mazingira yao ili kuangamiza. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni moyo mbovu wa kutokuamini. Na wako watu wengi hapa wanasikiliza, wana moyo mbovu wa kutokuamini. Tena wanahoji, kama Mungu angekuwepo mimi ningekuwa katika hali hii? Tanzania ingekuwa maskini, mbona wazungu wamependelewa? Lakini ungekuwa unajua wazungu wana shida huko Ulaya, pamoja na viwanda na magorofa. Ndugu, hakuna sehemu mbaya kama huko. Majanga ya mazingira yanayowatokea, kama ingekuwa inatokea Afrika, nafikiri Afrika isingekuwepo. Kuna vimbunga hatari, mara Katrina, mara Kennedy, mara hivi, mara hivi, vina majina, ni mapepo tu. Mungu anawaacha, manake wanatumainia akili zao, anawaacha vimbunga vinakuja. Kuna swali nataka niulize. Kama wazungu wanaweza wakapanda mpaka mwezini, kama wanajua kila kitu, kama wanaweza kutengeneza madawa ya kutibu magonjwa yote, kama wao ni super power, wana nguvu zote, mbona hawazuiagi vimbunga vinavyoangusha magorofa yao na viwanda vyao?
Vindege vinapeperushwa huko, vinakunjwa kunjwa kama karatasi. Mbona hawana uwezo huo? Wana wa Israeli walimshikia Mungu kinyume. Usifate mfano wao, wala usiwe na mawazo kama wao, kwa sababu Mungu ameonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi ambao tulikuwa ni waovu. Hivyo mbinu za shetani, kama nilivyosema, kupotosha tabia ya Mungu kwenye mawazo yetu na kwenye mioyo yetu, kuondoa sura na mfano wa Mungu halisi, ili tusiendelee kumwamini na tufanye mioyo yetu kuwa mgumu. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, kwa maandiko yanayosema. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Waebrania, somo Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 7, neno linasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake. Mstari wa 8, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kujaribiwa katika jangwa. Unaona? Walijaribiwa kwa sababu ya mioyo yao migumu, waliviolate sheria za Mungu, walimshikia Mungu kinyume. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirishwa, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Lakini nataka tutambue ya kwamba mafundisho ya neno la Mungu yanahusu kuzuia tusiweze kumlaumu shetani, na hatuwezi kumlaumu shetani. Mungu hakumlaumu shetani kwa ajili ya kuweza kukutumia wewe utende dhambi au wale watu wake pale jangwani kutenda dhambi. Neno la Mungu linasema wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5. Wengi wao Mungu hakupendezwa nao kwa sababu ya kutokuamini. Na kama tukisoma au tulivyosoma, Mungu aliwalaumu watu wake kwa ajili ya moyo mbovu wa kutokuamini kwao. Hakumlaumu shetani, aliwalaumu wao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mungu akubariki.